Urejeo wake kutoka Singida na sasa yupo kwenye jiji la Dar es Salaam. Kinachozungumzwa kwenye viunga na mitaa mbalimbali ya jiji hili ni Kariakoo Derby. Young Africans uwanja wa nyumbani, lakini Simba Sports akialikwa na wenyeji wake wa mchezo huo. Kwenye wenyeji wa Simba Sports dhidi ya Young Africans waliondoka na kipigo cha bao 5, wao wakirejesha moja. Hivyo kusababisha jiji kuchafukwa na yale mabango ambayo yalitokana na kile kipigo ambacho waliambulia kutoka kwa Young Africans. Urejeo sasa tunazungumza ni April 20 ya mwaka 2024. Kipi kitakwenda kujili? Karibu tuzungumze na Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni, mtaalamu wa pila sapeda, pila zuku mserebende. Nini alichonacho EF? Wamemjeruhi kwa mara nyingine na hatukumuona kule Singida akizungumza na media yoyote. Sijui ni waraka wa kuwahi au aliwahi kupumzika ili awahi ibada siku iliyofuata. Kaka Simba Ulaya, mambo vipi kaka?
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo ndanga che, habari yote kwa yote. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Niko fire, tumeingia jana usiku kutoka Singida, tumeingia Dar es Salaam saa 8 usiku. Kwa hiyo kama unavyoona niko fire, niko moto. Ilikuwa Jumapili jana, nilibahatika kuingia kama kawaida kanisani na ratiba zangu bado ziko pale pale. Jana ilikuwa ni miaka 11 na miezi 10 na Jumapili ya tatu ya bila kukosa kuingia kanisani. Jana nikopo Kristo Mfalme pale Kibaoni pale, na kama kawaida yetu nilikuwa na katibu wa pale parokia ile ya Kristo Mfalme Singida, anaitwa Joseph Stefano yule Mdachi. Kama kawaida jana masomo yalikuwa vile vile. Jana tulianza na Matendo. Matendo ilikuwa sura ya kwanza, ya pili, aya ya 14, 22, 14 mpaka 22,
Sterling mchezo alikuwa nani pale?
mpaka ya 28. Kwa hiyo somo la kwanza hilo lilikuwa. Somo la pili ilikuwa waraka wa Petro kwa watu wote, aya ya kwanza sura 17 mpaka 21. Tukamalizia Sterling alikuwa Luka 24 35 mpaka 30 mpaka 48, 35 mpaka 48. Namshukuru Mungu tulimaliza masomo fresh, ibada nzuri, na makanisa yote ninayotembea, lile ndo kanisa la kwanza ambalo mimi nimeona misa. Tipu ile ilikuwa misa ya kwanza, ilikuwa saa 11:30. Jana ilikuwa misa saa 11:30, nafikiri ratiba zao Singida hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu tulimaliza ibada salama. Baada ya pale jamaa zangu wakawa wananisubiri, tukaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Tulianza saa 4:04 kurudi zetu Dar es Salaam. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tumerudi Dar es Salaam. Wana Singida walitupokea vizuri.
Jiji la Dar es Salaam baada sasa ya wewe kuwa umetua hapa kumepambazuka. Leo tunaianza Jumatatu nzuri kabisa, Jumatatu ya kuelekea mchezo wa dabi, na nazungumzia Young Africans dhidi ya Simba Sports, uwanja wa ugenini. Mmetoka ugenini na mnapokwenda ni ugenini, licha ya kuwa ni jiji hili hili la Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo unatazama hali ya hewa ilivyo, atmosphere ilivyo, jicho lako linaona nini kuelekea kwenye dabi hii?
Kwanza namshukuru tena Mwenyezi Mungu na nachotaka tu kuambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports na wanachama wa Simba Sports, tunaelekea kwenye mechi ngumu, mechi tafu, na isitoshe tayari tulishajeruhiwa tena kwa goli nyingi, goli 5 kwa goli zimetuumiza sana sana, wana Simba wengi tumeumia. Na ukiangalia hata tunapoelekea kwenye hii dabi yenyewe, unaona tumetoka kucheza na timu sio inaitwa sio Singida EF, yani sijaielewa hata timu tuliocheza nayo, yani naona kama kizunguzungu fulani, yani timu yenyewe sijaielewa mpaka sasa hivi.
Yaani hamna ulichokielewa mpaka sasa hivi.
Ile timu sio ndio ile iliyokuwa Mbeya, ndio EF, ndio tumemara imekuja huku Singida, sio mpaka sijaielewa, si kule
Kuna namna wamekuvuruga.
sio ilinunuliwa ile EF kuletwa Singida, yani sijajua jua, lakini ndo yote limepangwa Mwenyezi Mungu, tukapata suluhu. Na kama game tulivyoiona tukopo Singida pale tulicheza mchezo, nafikiri kila mwana Simba ameona, na ugonjwa wetu bado unakuwa uko vile vile, yani kila mechi Simba Sports tunafika golini tunakosa magoli zaidi ya 7, 8, 6. Yani ni vitu vya kawaida kukosa magoli, kitu ambacho kinakuwa kwangu mimi sio rafiki sana, yani sipendelewi sana tunavyokosa kosa magoli mengi.
Inakuumiza kwa namna moja.
Na niumiza sasa kila mechi tunakosa sana magoli mengi, lakini na ndio football jinsi ilivyo. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana sana sana, kikatili kweli kweli. Na ukiangalia kama wiki hii mambo yalikuwa zoflo hali Simba, si ukiangalia si wengine Simba alafu Zigenazi uwanja wa nyumbani tumepoteza jana wilaya ndani. Na hapo wenzangu wa Simba Sports nao wako Liverpool nao wakapoteza vile tena nyumbani. Ndio football jinsi ilivyo na matukio ya kikatili sana. Na swali lako kwamba tunaelekea kwenye mechi yetu na watani. Mechi yetu kwa nyepesi. Mechi itakuwa tough. Mechi ya watani hata siku moja haijawahi kuwa nyepesi. Hapa mimi sana sana namweka tu Mungu wangu mbele, inshallah kanipe matokeo sahihi kakaangu.
Simba Ulaya, umezungumza kuhusu kukosa magoli hususan mnapolifikia goli. Ni kwamba Simba upele wake haujapata mkonaji kwenye lile eneo ambalo bado linawapa kitendawili na wakukitegua ni kama vile hajapatikana ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Hii ni wenyewe tu wachezaji pale mbele wakishakaa si wanakuwa kama hawajatulia. Sijajua ni kitu gani kama hawajatulia au vipi, lakini kuna mechi zingine tunashinda, lakini mechi ukiona tumeshinda basi tumekosa magoli mengi. Ukiona tumekosa tumepata sare basi tumekosa magoli mengi. Kwa hiyo ni tunaumia, unaumia, lakini ndio football jinsi ilivyo. Lakini haya mengine namwachia tu Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho unaumia lakini hakina jinsi. Kwa hiyo tunakiacha kama kilivyo, lakini target ya wana Simba ni tuwe tunapata magoli, tuwe tunapata ushindi wa kutosha, lakini ndio hivyo inakuwa ipo. Kwa hiyo mambo mengine ndio football ilivyo, na mchezo wa mpira una nashukuru sana wana Simba zangu kila mkoa wanakokwenda, watu wana hamu na timu yao, wanaipenda timu yao, wanasikitika matokeo, lakini ndio football. Kutana na mtu vipi pasi milioni timbo na hivi, naambia ndio football jinsi ilivyo. Wengi tunaumia, na ukiangalia mnavyosafiri na ukiangalia safari ndo kama hivyo, unatumia gharama zako mwenyewe unakwenda na nini, lakini matokeo yanakuwa sio rafiki wako. Wengine rafiki zetu wamerusha taulo, yani wameshindwa kusafiri kutokana na mifuko kidogo imekuwa zofu hali, sikukuu zimefuatana fatana, Pasaka, Idi, mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo, ndo wengi tunaumia na lakini kuelekea kwenye dabi yetu, lakini tukimtanguliza Mwenyezi Mungu wetu, inshallah na imani tunaweza tukapata matokeo kakaangu.
Mnaelekea kwenye mchezo ambao wana Simba wengi nyuso zao ni kama zimekosa nuru. Simba Ulaya, kwa namna unavyozungumza, sijui ni uchovu wa safari au ni namna ambavyo unanyong'onyezwa kulingana na kile ambacho unakishuhudia ndani ya Simba ambayo umezoea kuiona pila biriani likipikwa pale, pasi kashata, na ukizihesabu zile pasi milioni kadhaa ambazo huwa ni desturi yako kufanya hivyo. Kwenye dabi hii ambayo wanayanga wengi nyuso zao zimejawa nuru, bashasha na kusubiri kwa hamu zaidi mchezo huu ambao wao ni wenyeji wa mchezo huo, wanajipa nafasi zaidi ya kupata matokeo ya alama tatu, si tu matokeo ila matokeo ya alama tatu kwa kuwafunga idadi kubwa ya mabao. Kwa upande wako wewe unakiona kipi kwenye kikosi chako kwa namna ambavyo unaona muda huu uliopo wa mwalimu Abdelhak Benchikha kukiandaa kikosi chake kuelekea mchezo huo?
Sasa ni safari, uchovu wa safari, unajua bali mrefu, Singida sio karibu ujue. Alafu tumekwenda na uso wa kima. Tumesafiri na uso wa kima kwenda kurudi, unajua unakuwa unachoka. Nimeingia usiku, sijatulia ile kisawa sawa, sijapumzika, sijalala nini na nini. So unajua mambo ya ukiwa balozi lazima uripoti ofisini kwanza, uangalie shughuli zinaendaje na nini.
Ofisini
Sio kwa vile kama balozi tena ujifanye matawi ya juu kivile, hapana, lazima ufike ofisini uripoti, uonekane kweli umeripoti, basi maisha yanakuwa yanaendelea.
unanyanyua mabega yaendelee.
Na ukiangalia kwa kikosi changu na hapa sana sana nitamwachia mwalimu. Unajua mambo mengine ni ya mwalimu, kwa sababu ukiangalia mwalimu wetu jinsi yeye mwenyewe anavyotaka timu kuipeleka, basi na sisi wengine unamwachia anavyotaka kupeleka. Lakini ifike wakati sasa mwalimu aamini wale madogo janja, watoto awape nafasi wacheze nayo wao mpira tuone nao wana kitu gani. Unajua hawa madogo, unajua Simba na watoto tuliokuwa nao wana uwezo wa kutupa matokeo. Ukiangalia mimi sioni wakina Chesambi shida iko wapi, wakina Kabalaka shida iko wapi, Ukija ukimwangalia hata kina Dogo, kina Kazi hawa, unaona kabisa wanamna ule mpira wanautaka. Hata Kamalade, ukija ukijiuliza umri wake bado naye ana uwezo wa kutaka kuisaidia timu, lakini sasa mwalimu yeye mwenyewe na anakuwa na hesabu zake mwenyewe anazozitaka, lakini ifike wakati na yeye madogo nao wapewe nafasi tuone ubora wao uko wapi, kwa sababu tushawaamini. Kwa mfano mimi napendaga sana madogo madogo, unajua unapo kwenda kwa mfano mwalimu, sio kila kitu anachokifanya mwalimu sometime naye kinakuwa vipi. Unajua kuna wakati nacho aangalie hawa madogo wana kitu gani. Jana hata timu yangu ya London ilifanya mistake hivyo hivyo. Mwalimu kapanga timu kipindi cha kwanza anayoitaka tofauti na ile ambayo watu kuwapa matokeo. Kaenda tofauti. Matokeo yake tumeadhibiwa jana nyumbani tena tumechezea kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi. Unajua kuna wakati nao walimu wezi wanakuja tuna maamuzi yao wenyewe wanayotaka, lakini sasa sisi ukiwa kama shabiki kazi yetu ni kuisupport timu, lakini ukiona kitu kinakwenda tofauti kidogo lazima unakuwa unastuka. Madogo wanaheshimishaga sana Simba Sports Club, mimi nawaamini sana. Kuna mwaka mimi nakumbuka wale madogo wakina tushachezea mpaka off time 3-0 na watani. Walimu wetu walikuwa Kibadeni na nani yule, wakaingiza vijana pale kina Ndemla, kina Galaxy, kina nani ya
Hiyo 12 13 sasa.
goma limekwenda na mwishoni 3-3. Dakika zingeongezeka kidogo, ungeona tayari shughuli shamba tena na mvua. Kupo kina Kazi, kina Wino wale ndio wakubwa kubwa kidogo, lakini madogo janja walifanya kazi yao stahiki. Kwa hiyo ajitahidi kuwaamini sana madogo, kwa sababu wana kitu watu tunakiona, tunaviona. Unajua ukikaa na mchezaji ambaye unaona game, unajua mchezaji sio kila siku game inakuwa inamkubali tu muda wote. Japo mimi sio kocha, lakini nakuwa nafuatilia mpira na kuwa nauona. Mchezaji ukiona mpaka dakika zote mpira umemkataa, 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 usimlazimishe kucheza. Nyanyua watu wakupe burudani, wakupe faida, wana Simba tu fly. Sasa wewe mchezaji utakuta peke yako goli unakosa hata 3 mpaka 6 mechi moja, una relax pale kidogo. Mwalimu naye kidogo anakuwa anatukosea sisi.
Simba Ulaya, tumemwona tajiri rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports amekaa kikao na baadhi ya viongozi ndani ya Simba Sports, na miongoni mwao tumemwona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Abdallah Salim Try Again. Wengi wanapenda kuita hivyo jina la mwisho hilo, Try Again. Kwenye hicho kikao ambacho kimekaliwa baina ya rais wa heshima na viongozi ambao walikuwepo kwenye hicho kikao, unadhani ni kipi ambacho kinakwenda kuhamshwa kwenye dabi hii ndani ya Simba Sports?
Haya viongozi na nawaachia wenyewe viongozi. Haya viongozi nawaachia wenyewe viongozi wakae wenyewe, nafikiri kuna kitu wamekiona. Maanake unajua Simba, mnyama Simba, narudia tena kuambia tena na Simba wenzangu, mnyama Simba ili afanikiwe 75% huwa anapata tabu sana na struggle sana, 25% huwa anafanikiwa. Haya viongozi kama huyo mwekezaji wetu atakuwa amekaa na viongozi wameongea, hayo ni ya wao wao, lakini sisi kama mimi nikiwa kama shabiki wa Simba Sports, ninachotaka timu yangu ifanye vizuri, ifanye vizuri, na wana Simba wengi wanataka timu ifanye vizuri. Kwa hiyo haya mengine nawaachia wao. Kwa hiyo kama lolote loloongea hilo litawahusu wao wenyewe, kitu ambacho walichokiongea. Lakini wana Simba, target yetu ni timu yetu ifanye vizuri na heshima yetu wa Simba Sports izidi kuwepo pale juu kama inavyokuwepo kwa miaka yote. Ndio hicho tu sana sana, yani ile level yetu ile ya Afrika isipotee, izidi kukaa pale pale kama inavyokaa. Kwa hiyo mengine nawaachia wao wenyewe viongozi wangu.
Kuna watu huwa wanakwenda na matokeo kwenye hizi game, hususan desturi ya watu wa Simba na Yanga huwa wanaziona goli kabla ya mchezo. Wewe ni kipi unachokiona kwenye dabi hii? Nasubiri dakika 90 ziamue, ama tayari una matokeo ambayo unaona Simba Sports inaweza kuyapata dhidi ya Young Africans?
Mimi kwenye football huwa namtangulizaga Mungu, afu sinaga matokeo ya mfukoni wala mkononi, yani sendagi na matokeo yangu. Unajua mchezo wa mpira lolote lile linatokea. Mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusuluhu. Lakini target yangu mimi, nachomuomba Mungu wangu nipate matokeo rafiki, matokeo ya ushindi. Zile goli 5 bado zinaniuma sana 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 sana. Na Kwa nini zinaniuma? Timu yangu kipindi cha kwanza kilivyocheza kilicheza vizuri. Kipindi cha pili tu kilivyoanza timu ilipoteza kabisa mwelekeo, ilicheza chini kabisa kiwango kilikuwa kidogo kabisa. Mpaka kana kwamba wachezaji walikuwa wachache sana ambao walikuwa wameonyesha ile spirit ya mnyama Simba Sports, lakini wengine wote walicheza chini ya kiwango. Kwa hiyo nachoomba na narudia tena, hasa kuambia viongozi wangu pamoja na wachezaji wangu pamoja na technical bench, nguvu ile ya umoja, yani ule mshikamano,
Ile ya Simba Sports.
wakashikamane kisawasawa, viongozi, technical bench na wachezaji
Wakamatane kwelikweli.
wakamatane, yani iwe triangle ile. Triangle ilivyo,
Pembe tatu.
Pembe tatu, viongozi, technical bench na wachezaji.
Umepigaje hapo?
Viongozi, technical bench na wachezaji, triangle.
Na wachezaji. Unaipata ile triangle. Pembe tatu.
Wakashikamana ile kisawasawa. Wakishikamana ile kisawasawa, kama rafiki zangu wale ambao napenda sana kuwaongelea sana, wakina wa bandari wale, Tanzania Port Authority wale, wale Claudius Mbosa, Mrisho Selemani Mrisho, Juma Kijavala, triangle au bandari hao.
Watu wa bandari hao sasa.
Nawapenda na nawasifia kwa jinsi kazi wanavyofanya. Na ushahidi kwa nini kazi wanafanya, naona hata sisi Grand tukiagiza mizigo nje, ikitua bandarini haichelewi.
Chap na haraka.
Yaani tukiagiza ikifika bandarini fasta inakuja bandari hapo. Kwa hiyo na mshikamano na kazi wanavyopiga, yani wote yani wakashikamane kazi wafanye. Kwa mfano kama sasa hivi ukienda bandari unaona jinsi wanafanya masaa 24 muda wote watu wako kazini. Yani ule umoja wao, mshikamano wao fly. Unaona watu wako kazini wana fly na kazi. Kwa sasa wale wote viongozi, technical bench na wachezaji wote liwe hili.
Moja.
Sisi huku tulobakia sasa huku kazi yetu ni dua na sala tu.
Na saa.
Tuisupport timu yetu tukimtanguliza Mungu wetu na imani kabisa tunaenda kupata matokeo rafiki pasi na shaka na yote. Simba wazee wetu walituachia slogan yetu ya nguvu moja. Wana Simba wako wengi sana duniani hapa. Amerika, Gusto Kabaraka juzi Singida kanipigia simu masaa mawili anaongelea tu kuhusu timu yake. Gusto Kabaraka yeye yuko Atlanta Georgia Amerika.
Bana we.
Wanaiongelea Simba Amerika.
Mlikuwa mnawasapuka tu.
Anaongelea, anaipenda timu yake, anaiongelea jinsi inavyotakiwa timu iende vipi, ifanye vipi, icheze vipi. Ukija ukiangalia hapo hapo Abdi Jamaa yuko naye Amerika hapo. Mustaki Mohamed Bashe naye Amerika wako hapo hapo. Ukija hapa Saudi ndo unawakuta kina rafiki yetu kaka yetu mkubwa Said Seif. Kiongozi wangu Master Plan Alhaji Try Again, ukimwangalia jinsi plani zake, ukiangalia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, unaona kabisa sio hiyo wetu Imani Kajuna, unaona kabisa ni watu wenye future fulani ya kuitaka Simba ielekee wapi na iende wapi. Kwa hiyo sisi Simba Sports, ile slogan aliyotuachia wazee wetu, nguvu moja.
Moja.
Tukiweka ile nguvu moja ile kisawasawa, hakuna yoyote wa kutuzuia. Mnyama, mimi namwamini sana mnyama Simba, Simba namwamini sana mnyama Simba, napotaka lake Simba. Hakuna kiumbe chochote duniani cha kumzuia mnyama Simba. Kwa mimi sina pressure, sina wasiwasi. Nachowaambia tu wana Simba zangu wote walikopo mikoani kote, mwenye imani yake kwa dini yake, kwa mambo yake anayejua yeye, atie ubani tumuue mtani tu. Ndo yani ndo mambo yangu ndio hivyo. Sina mambo mengi kivile mzee wa mipasi milioni. Na imani kabisa Mungu jinsi alivyo Mungu, lazima umuombe kwa zuri, na sio Mungu atakupa zuri kila siku. Tumeona tulimwomba Mungu, wenzetu akatufunga raundi ya kwanza na mechi sisi tulikuwa wenyeji. Wenzetu wakaweka hadi mabango, maskini ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa na sisi tuliumia sana. Kwa na imani Mungu sisi atatupa burudani, atatupa faraja wana Simba. Na imani kabisa Mungu sisi atatupa faraja pasi na shaka na yote. Yani naona kabisa ndugu zangu Simba zangu Sports, mechi Jumamosi, Jumapili, Jumamosi hiyo Naona kabisa msikiti wa Tako utakavyojaa ule kwa Abubakari Mwasemwa pale Ilala.
Jumamosi. Ijumaa
Mafuta Abubakari Mwasemwa pale, imamu mkuu wa msikiti wa Tako, naona Waislamu watakavyojazana na misikiti mingine naona kabisa hapa wazee wangu wote wakina Dalali na wenzake wote naona kabisa dua tu hapa, nyumba nyeupe huko, na imani kabisa mzee Dalali na wenzake wao kazi watatia ubanda, mambo mengine yataendelea.
yaendelee
Na sisi wengine hapa kama kawaida tena ndio tutakuwa tunazidi kwenda hizi misa za kwanza kwanza, hizi siku za wiki yote, hizi misa za asubuhi hizi ndio zitakuwa zetu sana.
za asubuhi zile.
Naye paroko ule wa Kristo Mfalme, sio nani, sio Kristo Mfalme ya Singida, Kristo Mfalme Moshi yupo pale Father Evans, na imani kabisa.
Okay.
Dennis hapa St. Joseph hapa. Hapa makao makuu St. Joseph hapo, na imani kabisa.
Jirani tu hapo.
Wapo wengi wanaumia, wako wengi wakina Walidi hao ndo usiseme, wa Dar es Salaam yao.
Simba Ulaya, raha ya dabi ni zile sherehe, shamra shamra, namna ya kucharuana huko kwa Simba na Yanga mtaani ndiko kunako ipamba dabi yenyewe. Radha ya dabi inapambwa na wao wenyewe, kwa maana mashabiki wa Simba, Yanga pamoja na wale 11 kwa 11 wanaoshuka dimbani. Lipi sasa unalo la kuambia wadau wa michezo? Hii safari hii ni kwa Yanga na kwa Simba. Una lipi la kuwaeleza Simba Ulaya? Pasi mingi mingi, pasi milioni.
Hai mechi sisi ni wageni. Wenye shughuli yao hiyo wanajulikana, wakina Aliwatani Hamza Mnyika, wale ndo ngoma yao. Aliwatani Hamza Mnyika ndo ngoma yao, wenye Yanga yao ndo ngoma yao, kwa sababu hii mechi mapato yote yanakwenda kwao. Sisi hatuambulii hata mia. Sisi hatuambulii.
Lakini kwenda uwanjani muhimu.
Mimi ni mtu wa football. Na Simba sisi huwezi ukaamini. Simba sisi ndo tutakuwa wengi kuliko wao. Wao wamezoeshwa bure.
Bana we.
Sisi ndo tutapeleka mapato na wenyewe wanalijua, halina ubishi hata kidogo.
Hii hawezi wakaweka bure.
Mizega Mizega mwenyewe anajua. Mizega Mizega. Umjui mzee wa Mizega Mizega?
Ndio nieleweshe hapo, mmeniacha njia panda, mizega mizega yani. Mizega.
Mizega Mizega Mheshimiwa Ridhiwani bwana, mzee wa Chalinze.
Ala.
Unajua sisi ni watani wa jadi na mwezi wa 5 nitakuwepo kule Msoga, kutakuwa kuna marathon.
Okay.
Nataka nikachukue namba 1 ya kukimbia kule. Hivyo nataka mimi mtu na pumzi za maana, kwa hiyo naweza
Hivi uko vizuri eh? Unakata? Ndio maana basi watu waliniambia bana, baada ya mechi ya EF Simba Ulaya alipotea vibaya mno.
hamna. Unajua ukienda mikoani watu wanakugombania ile, wanakupenda yani namshukuru sana Mungu, wana Simba kila unakokwenda wanakupenda.
Bana Simba Ulaya. Love ni kubwa.
Huyu anakuvuta mkono huku, twende huku, pasi pata kijana mmoja anaitwa Emmanuel nani yule, jina lake la kwanza Emmanuel, la pili kidogo ndo limenitoka.
Pige picha.
Pasi milioni Ima wa Singida mwenyewe time Ima wa Singida kanigangania, twende huku, twende wewe usiku kula Simba Singida wana moyo wa ukarimu kabisa, wa Singida wana moyo wa ukarimu, wako vizuri.
Basi mializeti hapo ya kwako.
Kwa hiyo hawa watani ni game yao. Kwa hiyo Ridhiwani kwanza napongeza hata Chalinze kwenye hospitali yao. Ile ajali ilivyotokea, hata yeye alishiriki pale kwenda kuwapa company jamaa zetu waliopata ajali wale wa Mbeya wale na nini.
Sahihi kabisa.
Kwa kweli napongeza Ridhiwani kile alichokifanya, kaonyesha utu. Unajua mpira nao unaleta watu kuendelea kujuana, watu kuelewana, kufahamiana, ndivyo hivyo. Na ukishakuwa kama kiongozi kwa vile unakuwa sio wote walikupigia kura labda upande mmoja, wengine si wako upande huu upande huu, mradi yaende.
Mambo ya
Kwa hiyo hii ndio mechi ya wao. Sisi hapa tutakwenda watu wa football kama kakaangu Mau Kigamboni, si unajua mtu wa football na Mau Kigamboni na familia yake, Jabu Hamisi mzee wa Zanzibar, lazima ripoti Zanzibar ndio kwenye Simba. Slogan ya Simba ile asili ya Zanzibar kina mzee Mdoe na wenzake. Kwa hiyo na imani kabisa hii mechi, japo wao ndio wenyeji, kilichotokea sisi tulikuwa wenyeji yakatukuta. Kwa hiyo yao wao kwa nguvu zake Mungu nao yanaweza yakawakuta vile vile.
Vipi kwa bosi wetu Uswebe, kwa kumalizia, Mwambagi hana ahadi yoyote kuelekea kwenye mchezo huu wa Simba na Yanga?
Kwanza target ya Grant Care mara nyingi huwa ofisini Grant Care Jumatatu mpaka Ijumaa tunafanya kazi saa 1:30 mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo siku za Jumamosi ndio pekee tuna Saa 1:30 mpaka saa 9. Kwa hiyo wengi watakuwa wafanyakazi wa Grant Care, wengi watakuwa wanaenda kuangalia game, na wapo tunao wengi pale nao shemeji zetu akina Hamisa au Yasini au nao wako huko Kotopolo, kwa hiyo ndo game yao, kwa hiyo watakuwepo. Sisi wengine tutakwenda nao kama japo mechi ile sisi wageni, lakini hawatuamini, yani itakuwa ile
Kapa itata.
wanasema ile mgeni
Njoo mwenyeji apone.
sasa hivi mgeni njoo mwenyeji aponi,
Aponi kumbe.
ndo maana yake mgeni njoo mwenyeji aponi kudadadeki.
Unatuacha na lipi Simba Ulaya ikiwa mwenyeji aponi?
Mimi sina mengi kivile, binadamu mzuri kwenye kuswali naye tu basi.